Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu pale. Nilianzia katika eneo la kule Kitale. Kule Kitale tulikuwa tunasema kitambo KTL. Kule KTL kuna kisa kimoja kustajabisha sana, ambapo basi kwa sasa hivi tunapoongea kuna watu takriban watu 15 ambao niliweza kupata kwamba wamepelekwa hospitalini na kutibiwa kutokana na majeraha ya monkeys. Monkey. Hey, ivikondo. That is kwa lugha ya Kigreek. Yaani monkeys wameleta havoc. Kisa na maana kuna watu wenyeji ambao wanasema kwamba ni kwa sababu msitu, pahala ambapo walikuwa wanakaa kwa msitu umekatakatwa na kadhalika, lakini monkeys wameleta matatizo kiasi kwamba yani wako hey, wanavamia watu. Na mara nyingi nimejua monkeys anaweza kakurarua, anaweza kugwara, yani kugwara kutumia makucha na kadhalika, lakini monkeys ambao wako Kitale wanauma. Mpaka najiuliza kwani monkeys wamekuwa mbwa? Hao ni monkeys wa kawaida. Mama mmoja alikuwa anasema kwamba alikuwa anatembea, then akasikia monkey akiangalia hivi nyuma, monkey akamuuma. Monkey akamuuma. Alikuwa kumbe anarukaruka hapa. Kwa hivyo anakuja anakugwara, anaruka, kimbia. So wanachokozana. Why? Kwa nini? Sielewi. Mpaka wenyeji sasa wamekuwa katika hatari ya kuumwa na monkey, sio mbwa. Hii, okay. Is it the same monkey that I know? Of course, nikiangalia kitambo kuna nyakati ambazo monkeys walikuwa wanapenda kuogopesha wanadada sana, wanawatishia tu kuwasumbua, lakini wanaume hapana. Sasa hii inauma mpaka wanaume. Hai, hii ni monkey za aina gani? Haya, ilifanyika wapi? Eneo la Kitale. Na ukitoka kule basi niruhusu nivuke moja kwa moja hadi nikavuka mpaka Pwani. Na kabla basi ni Pwani, niruhusu basi nikukumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi, kumbuka huyu hapa ni Victor Mandala YouTube channel, na vile vile pia ukitaka ni vizuri uweze kusubscribe. Naomba kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu itakuwa vema zaidi. Naam, nikitoka basi eneo la Kitale nikavuka mpaka Msambweni Kwale. Msambweni Kwale kuna juhudi za jamaa mmoja wa hapa za kutaka kurudiana na mkewe ziligonga mwamba mama yake alipomuonya dhidi ya hatua hiyo. Mama huyo wa jamaa alisema mwanadada huyo ni hatari sana, si tu kwa mwanawe bali pia kwa familia yake kwa ujumla. Ai, kwani huyu mwanamke ni hatari aje mpaka kwa familia mzima? Kwani ana nini? Naam. Yaendelea hivi kwamba inasemekana kwamba jamaa huyo alitengana na mkewe mwaka jana na haikujulikana mara moja sababu ya kuachana. Kuondoka kwa demu huyo kulikuwa afueni kwa mama ya jamaa ambaye hakuwa akifurahishwa na tabia zake hasa za kumtawala mumewe. Naam, juzi Polo alishindwa kuvumilia baridi na akamweleza mamake nia yake ya kwenda na kwa wakweze akiridhia aridhiane na mkewe. Hata hivyo, mamake alipinga vikali mipango hiyo na kumtaka atafute mwanadada mwingine awe. Mama amesema no over my what? Okay. Haya. Mama akipinga hivyo, kwani mwanamke alikuwa mbaya aje? Anasema mwanamke alikuwa na control kijana wangu sana. Haya. Amemkalia chapati. Okay. Haya, semi kitu. Nikitoka kule basi nikasema hapana, nikiwa bado pwani, nikasonga kando hapo eneo la Mavueni. Mavueni inajulikana sana. Mavueni hapo Kilifi, ambapo pale Mavueni kuna kalameni moja wa hapa alianza mwaka mpya kwa vitisho vya kuachwa na wake zake wawili. Inadaiwa kwamba wake za huyo jamaa waliamua kwa kauli moja kumpa Polo huyo notisi ya kumfahamisha kuondoka kwao. Kulingana na habari kwamba wake wenza hao waliamua kuchukua hatua hiyo baada ya kugundua kwamba Polo hakuwa anatosheka nao kama wake zake. Naam. Wanasema kwamba mwaka jana tulikuvumilia sana, tulikubali kuishi kwa amani kama wake zako, lakini haukutosheka na sisi, uliamua kutafuta machangudoa, walisema. Yaani unajua inashangaza sana. Huyu mtu ameoa wake wawili already na hatosheki nao, ameamua kutafuta watatu. Wakaangalia na pia anakuwa na mipango kule nje. Yaani uko na wawili, uko na mipango na bado unatafuta mwingine. Wanawake wakakubaliana. Unajua ni kitu baya sana wadada wakubaliana wawili, wake zako, marafiki zako, girlfriend. Utajua hujui. Kwa hivyo wamekubaliana, wakampatia notice. Yaani si ati wanatoka tu, wanampatia notice wanataka kwenda. Ai. Haya. Tosheka na mmoja.
Hata ukichukua 10 hutatosheka. So jiridhishe tu na mmoja. Naam. Nikitoka kule basi eneo la Mavueni Kilifi, nikavuka mpaka Makupa Mombasa. Makupa Mombasa, kuna jombi mmoja wa hapa amechanganyikiwa baada ya wakwe zake kumwambia atalazimika kuishi na mkewe hata baada ya kumfumania akichepuka. Yaani, umepata mke wako na mpango wa kando. Kabisa umemfumania red handed. Alafu akaenda kwa wale jamaa familia ya kina msichana, hii akamwambia hapana, mimi msichana wenu nimempata akiwa na mtu fulani. Wanamwambia utazoea. Kaa huko, neni msuluhishe mambo yenu, mkae pamoja, acha kutuambia hayo. Utazoea na muishi. Ai, kumaanisha kwamba wanamjua kwamba ni mtu ambaye hawezi badilika ama. Ukisikia familia wanakuambia wame give up, hamuongeleshi. Wanakuambia wewe zoea tu, shughulikia mambo yako, endeleeni kuishi, mlee watoto. Ai, hatari. Nikasema ya Mombasa chani achana nayo. Nikavuka moja kwa moja hadi Langas Eldoret. Langas Eldoret, na kabla nifike Langas Eldoret nikaanzia Nyeri mjini. Watu wa Nyeri mpo? Nyeri, mpangaji anayeishi kwenye ploti moja mtaani hapa alionywa vikali kwa kumezea mate mke wa landlord wake. Kivipi? Yaani huyu jamaa kila siku mke wa landlord akitokea, hiyo nguo si imekufit. Imetoa figa yako vizuri. Haya. Akitokea siku nyingine, wewe si mrembo. Akitokea siku nyingine anamwambia, wa hizo viatu. Wewe husifii wake wa wengine, husifii wengine wote, ni mke wa landlord tu naonanga. Watu wakamwambia wacha ujinga wewe. Huyu landlord atakupiga, atakukata na panga. Huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu, wachana naye, au sio? Ai! Na huyu jamaa anaweza kuwa pia alikuwa tu roho safi. Si? Na unafikiriaje? Alikuwa roho safi ama mbona tu ni huyu anasifia? Haya. Tafakari zaidi. Nikimaliza pale, nimalizie eneo la Eldoret Langas ambapo pasta mmoja wa hapa alisuta baraza la kanisa kwa kuamua bila idhini yake kwa fungu kuwa fungu la 10 litatumika kulipa madeni ambayo kanisa hilo linakabiliana nayo. Naam. Pastor aliamua, alikuwa ameenda safari ya mbali aliyodai ilikuwa ni ya kuhubiri Injili, na aliporudi alipata mambo mapya kanisani. Yaani mbona mnangoja pastor hayuko wakati ameenda safari, ameenda kuhubiri, ndio mnabadilisha sheria? Mbona si wangengoja tu awe alafu abadilishe hizo sheria akiwa? Lakini ama pia walijua pastor akiwa hatuwezi badilisha hii, so wakangoja kwanza ameenda ndio wapitishe. Waseme tumekubaliana wapitishe. So ni njama ama ay, tafakari zaidi nakwambia. Kwani kwa hiyo kanisa najiuliza kuna opposition leader? Kuna kiongozi wa upinzani hapa ama? Sijui. Mbona? Okay. Haya, natafakari tu, lakini pia kama kuna deni silipwe semi kitu, lakini makubaliano ya kulipa ndio hayo. Haya, ni video bado mkipenda Victor Mandala, nikumbushe kwamba chini hapa kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapo kando, alafu copy the link and share na kadhalika. Vile vile pia Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Haya. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, namalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.